Basi nataka nichukue nafasi nikukaribishe wewe ambao umekuja kwenye nyumba ya Mungu siku ya leo. Ikiwa ni mgeni, karibu sana. Naona mgeni mmoja amekuja, Musila. Naona wengine kama ni wageni. Saa hii siku hizi ni kama sitambui watu vizuri, kwa hivyo naona wageni ambao si wageni. Amen. Wageni ambao si wageni. Nafikiri ni kwa sababu ya vile kumekuwa bit expansive na pia mwangaza pia si mzuri sana. Amen. Hata leo wengine nilikuwa nauliza ni nani, nikakuta kumbe ni yule dada yetu tunamjua. Amen. Kwa sababu ya vile hali iko. Lakini yote kwa yote, wewe pia umekuja mwenyeji, karibu sana. Bwana akubariki, Bwana akuneemeshe. Tunapokuwa na ushirika wa leo, tuko na ushirika wa neno na tuko na ushirika wa Holy Communion. Yote ni yetu. Naamini ya kwamba Bwana ataenda kutusaidia, ataenda kutuonekania. Nataka tutulie kabisa tunapoenda kushiriki neno, tutulie kabisa, na tunataka tumalize pamoja. Nimetambua kwamba kuna wengine wanatoka tukiwa ibada haijaisha, si vizuri, tuvumiliane tumalize, hata kama najua saa ingine tunakuwa na shughuli, lakini ni vizuri kwa heshima ya Mungu, Roho Mtakatifu, kuweza kutulia. Imagine watu wakati wa Yesu walikuwa saa ingine wanakesha na yeye huko mlimani wakihubiriwa. Haleluya. Na walikuwa waendi nyumbani. Wengine hata wakati wa Paulo, kuna kijana alishindwa na usingizi, neno limeenda, usiku umeingia, sijui kama saa 7 hivi saa ngapi, akaanguka chini akafariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya muujiza ulitendeka wa kumfufua, kavumilia. Amen. Haleluya. Juzi nilikuwa naona kulikuwa na kitu ilikuwa inaendelea Kasarani. Kasarani kukawa kuna ubiri kutoka Nigeria. Nikaona watu ibada inaendelea mpaka saa 4, saa 5, bado wako hapo tu, kumejaa kabisa stadium nzima. Amen. Na bado wataenda nyumbani. Bado wataenda nyumbani. Na ni Nairobi. Na wengine wametoka Machakos, wengine wametoka Nakuru, bado wataenda nyumbani. Amen. Wewe ambao uko hapa, umetoka tu hapa Charity, si uvumilie tu. Haleluya. Umetoka tu hapa Tumba, hapa chini tu, si uvumilie tumalize vizuri na Bwana anakubariki. Amen. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Fungua nami kifungu cha Mathayo 26. Kifungu cha Mathayo 26. Nataka tusome mstari wa 26 mpaka 30. Mathayo, Matthew chapter 26. Nataka nisome kwa kifupi. Ningetamani kusoma sana, lakini nitakupatia sehemu ambazo utaenda usome ukiwa peke yako huko nyumbani. Nitagusagusia tukiendelea na mafundisho ya mchana wa leo, lakini nataka ufungue hapo Mathayo 26, tusome 26 mpaka 30. Ukiwa nyumbani, kama kuna mahali unaandika, unaweza kuandika ukasoma Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10, 15 mpaka 22. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10, 15 mpaka 22. Na pia unaweza kusoma huo huo Wakorintho wa kwanza kifungu cha 11, 23 mpaka 33. Wakorintho wa kwanza 11, 23 mpaka 33. Unaweza kujisomea ukiwa nyumbani, lakini kwa sasa nataka tusome Mathayo 26, mstari wa 26 mpaka 30. Na maandiko inasema hivi: walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake, akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Kisha akakitwaa kikombe, akashukuru, Akawapa akisema, nyweni nyote katika kikombe hiki, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunapoenda kusemezana kupitia kwa maandiko haya, tunaomba ukanene na maisha yetu, tunaomba ukanene na kila mmoja wetu neno lako lilio hai mchana huu wa leo, na hasa pia kupitia kwa yale ambao tunaenda kushiriki pamoja kama kanisa siku hii ya leo. Pokea sifa ni zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Amen. Haleluya. Nimesema leo tutakuwa na wakati wa kushiriki Holy Communion, na nataka nifundishe kidogo kwa ajili ya wale pengine ni wageni kwetu wakaweze kuelewa hasa tunafanya nini wakati ambapo tuna mega mkate pamoja, wakati ambapo tunakinywa kikombe pamoja, kuweza kuelewa, na pia kwa wale ambao tumekuwa pamoja kuweza kukumbushana yale ambayo Bwana anataka tukaweze kutenda. Mahali ambapo tumesoma ni mahali ambapo Yesu Kristo alikuwa ameketi meza moja na wanafunzi wake siku yake ya mwisho ya kuweza kusherekea, wakati ambapo walikuwa wako pamoja wakishiriki meza ya mwisho ya kukula pamoja. Alikuwa anajua ya kwamba hatakuwa na nafasi tena ya kuweza kumega mkate na hao wanafunzi. Na wanafunzi ninaamini ya kwamba walikuwa wanaelewa hii ni ile siku ambao Bwana amekuwa akitutayarishia, akisema siku moja nitaenda kukaa na baba yangu, nitawaacha. Na mimi naona pale kwenye ile meza, ijapokuwa kuna mkate mbele zao, kuna kinywaji cha kawaida wamekuwa wakikunywa pale mbele zao, ilikuwa ni meza ambayo ilikuwa ni ya mawazo mengi sana. Ilikuwa pale kuna watu wanawaza mambo tofauti kabisa na wanaona mambo tofauti kabisa wakiwa pale, wakiwa wameketi pamoja, kwa sababu ya yale mambo ambayo yako mbele. Kukawa kuna mawazo tofauti, kukawa kuna matarajio tofauti kwa wale ambao waliokuwa mahali pale. Naamini ya kwamba wanafunzi wengi waliokuwa mahali pale walikuwa wanawaza na wakiona, wanawaza na wanaona siku ambao inakuja ambao watakuwa hawana Yesu tena karibu na wao. Wakawa na keti pale wanakumbuka ile siku ambayo waliitwa na Yesu wakiwa wametayarishiwa kitoweo kule kando kando ya bahari. Wakawa wako pale wanakumbuka vile Yesu amekuwa akihudumia maisha yao, akihudumia wazazi wao, akiwaponya. Wakawa wako pale wanamuona pale wakiona ya kwamba hivi karibuni watakuwa hawana mwalimu wao wa kuwafundisha, hawana kiongozi wao, hawana mwokozi wao, hawana yule ambaye anatuliza bahari ikichafuka, hawana msaidizi. Wakawa wanaona pale, na naamini Mungu akiwa mbinguni alikuwa anawaonyesha, wanaona. Unajua saa ingine unaweza kuona flashes, wale ambao wametembea kwenye jua kali, hasa barabara hizi zetu, kuna kitu inaitwa mileage. Unaona kama kuna vitu vinacheza kwa barabara, na viko, hakuna kitu inacheza, ni jua tu naona. Na wengine wale ambao wanakaa chini Wanaanza kuomba. Unaweza kuomba ukaona kitu kimepita. Sijui kama mme experience hiyo katika maisha yenu. Unaona kitu kimekuja na kimepita. Na ni mchana unaota, unaomba tu, si kwamba unaota, lakini unaona kitu kinakuja, ama umetulia ukaona kitu kimekuja kimepita. Ninaamini ya kwamba hao wanafunzi waliokuwa mahali pale walikuwa wanaona kiti kikikaa kikiwa hakina mtu. Wanaona Yesu ameketi, wanaona hayuko, wanaona flashes za kiti ambacho hakiko, wanaonyesha yale mambo ambayo yanakuja waelewe. Wanafunzi wengi waliokuwa pale, na kukawa kuna mwingine pale alikuwa pia anaona, lakini anaona mambo tofauti kabisa, na ameketi tu hapo karibu na Yesu, anaona mambo tofauti. Anaona ile mfuko wa fedha 30 zile ambazo alikuwa anapokea kwa ajili ya kumsaliti Yesu, kawa yuko pale naye anaona vitu vya ulimwengu. Anaona pengine alikuwa anafikiria akipata hizo ataenda kununua ngamia ama punda ama kondoo. Naona makondoo yanafanya ba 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 pale kwa shamba yake. Anaona mali. Kama angekuwa ni wa kisasa, tungekuwa tunaanza kuona mapajero na yale yanaitwa ma V8 yakisimama pale nje, lakini yeye alikuwa anaona vitu pengine tofauti, kawa akili na flash na flash, anamwona Yesu pale na anarudi anaona mambo tofauti, anaona vitu vya ulimwengu. Kawa ni meza ambayo iko na mawazo mengi. Naamini ya kwamba hakuna aliyekuwa anazungumza na mwingine, wametulia tu pale, mkate uko pale na divai iko pale, na watu ni kama wako na appetite, ni kama hawana, kwa sababu kila mtu ako na mawazo tofauti. Na Yesu pia akawa yuko pale na anaona yake pia. Yeye alikuwa anaona mambo mengi sana, alikuwa anaona yale mambo ambayo yako mbele yake, akawa anaona mateso, anaona mateso mengi ambayo yalikuwa mbele zake. Kaona watu wakimtemea mate, kaona watu wakimchapa, naona watu ambao waliokuwa wanamnyorosha zile viboko ambazo zilikuwa zinamgoja, kaona watu ambao walikuwa na mdharau, kaona pale msalabani akiteseka, akawa anaona mambo ya huzuni, na zaidi akaona dhambi zote za ulimwengu, shida zote za ulimwengu, mateso ya watu ikiwa pale juu yake yamebandikwa, mwili wake wote umebeba usherati, umebeba mauaji, umebeba dhambi za kila aina. Kawa anaona flashes zina flash za mambo ambayo yanamngojea, mambo mazito ambayo yalikuwa yanamngojea. Kaona kifo ambacho si cha kawaida, kifo ambacho ni cha mateso ya ajabu. Akawa anaona pale mbele ya macho yake akiona shida, na akawa anaona pia ule mkate ambao uko pale mbele yake, akaona mkate mara unabadilika unakuwa ni mkate wa kawaida. Anaona ule mkukiliwa na watu, akaona ule mkate ukibadilika ukiwa ni mwili ambao umechapwa, umeharibiwa na viboko vya Waroma. Waroma walikuwa wanachapa mtu mpaka anakufa kabisa, ama anabaki mwili ambao hauna nyama, umeumizwa, hauna sura. Na ndio maandiko inasema ya kwamba Yesu hakuwa anapendeza, hakuwa na sura. Kwa sababu gani? Kwa sababu viboko vilikuwa havikuachi ukiwa na sura. Haleluya! Inaweza kuwa imepita ikatoka na nyama. Walikuwa wanatengeneza viboko vya kutisha sana, kiboko cha mti, na sio zile za Wamasai za kuongoza ng'ombe tu pale msituni, kwani viboko ambavyo vimewekwa vyuma, vimewekwa misumari, vimewekwa chupa zimepasuka, zimewekwa Kila kitu ya aina yoyote kichapa hivi inatoka na nyama. Kawa anaona mambo yote haya na beyond hiyo, na mkate unageuka, unabaki unakuwa ni mkate wa kawaida, unageuka tena unakuwa si mkate wa kawaida, ni mwili ambao umeungua kabisa, umeumizwa kabisa. Kaja akaona na akaona watu wakila ule mkate, na baada ya kula kaanza kuona. Maandiko inasema alivumilia kwa sababu ya ule utukufu uliokuwa umewekwa mbele zake. Akaona wale wala ule mkate wakiwa wamekaa na yeye kule Jerusalem mpya, wakitawala pamoja na yeye miaka 1000. Akaona kizazi kipya ambacho kimekombolewa, kizazi ambacho kinapendeza, kizazi ambacho kinaitwa wateule wa Mungu, watu wa milki wa Mungu. Akawaona, na kwa sababu ya hiyo akaamua kuvumilia ile shida iko pale, na kwa sababu ya hiyo akaamua ya kwamba atapitia, atakinywa hicho kikombe kiliokuwa mbele zake. Mungu alimuonyesha, kwa sababu alikuwa ni Mungu tayari, hakuna kitu kilikuwa kimefichwa. Akaona ile divai iliyokuwa pale mbele yake, ikiwa bara ni divai na mara ni damu inatiririka kutoka kwa mwili wake unaingia kwa ile kikombe. Haleluya! Na akavumilia, kasema sasa hao kwa sababu ya ule utukufu uko mbele, nitashiriki na wao hii mkate na nitashiriki na wao hii kinywaji, kwa sababu aliona wale ambao wameshiriki kule mbele, akaona utukufu mkubwa kabisa, kaona watu ambao wamekombolewa, akawanywesha kile kikombe, akawapa ule mkate. Haleluya! Na akawaambia hivi, akawaambia muwe mnafanya hivi kwa ukumbusho wa kifo changu. Haleluya! Muwe mnafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wa kifo changu. Kwa sababu gani? Kifo cha Yesu hakikuwa kifo cha kawaida. Haleluya! Hakikuwa kifo cha... Unajua sisi tunagonjeka, tunaumwa, tunakufa, si ni sawa? Ama maajali, ama jambo lolote linatokea linaondosha mmoja wetu, hiyo ni kifo cha kawaida. Haleluya! Lakini kifo cha Yesu hakikuwa cha kawaida. Haleluya! Ule ugonjwa ambaye unaua mtu mmoja, unagonjeka na malaria inakupeleka, yeye alikuwa amebeba malaria ya mabilioni ya watu, wale ambao wameshawahi kufa. Haleluya! Na wale ambao watakufa, alikuwa yote amebeba. Zile dhambi ambazo zinafanya tunakufa kwa ndani ya alikuwa amebeba za mabilioni ya watu, sijui ni mabilioni ama matrilioni ya watu, yote ilikuwa anabeba. Ile maumivu ambayo tunauma mpaka tunaenda, alikuwa amebeba maumivu ya watu wote pale msalabani, akapitia machungu kabisa. Ilikuwa sio kifo cha kawaida, na hakuna yeyote ambaye atawahi pitia kifo cha namna hiyo, na hakuna yeyote ambaye ameshawahi pitia kifo cha namna hiyo. Walioteswa na Waroma, wengine wakachapa viboko, hakuna alikuwa anachapa hizo viboko anatoka hapo akiwa hai. Wengi walikufa hapo, na wale walipona walikuwa hawahitaji shida nyingine ya kuangikwa msalabani. Lakini Yesu alipitia yote, akachapa viboko na kisha akaangikwa pale msalabani, akakufa kifo cha shida zaidi pale msalabani. Na mimi nataka niseme, wengi wetu tunasikia habari ya kifo cha Yesu tunachukulia kama ni kile ambacho tunakielewa. Nataka nikwambie siku ya leo, sio hicho ambacho unakielewa. Kama kuna machozi yalidondoka ndani ya maisha yako kwa sababu ya kupoteza mtu wa karibu, nataka nikwambie la Yesu ilikuwa ni zaidi. Kama ni kwamba tunastahili kulia, wakati mwingine wamama wakilia, aliwaambia nendeni mjililie nyinyi wenyewe na watoto wenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kifo chake kilikuwa si cha kawaida, kilikuwa ni kifo mara mamilioni. Sisi tunakufa tu, Mara moja, lakini alikufa kifo cha watu wote. Ndio akasema hivi, akasema yule ambaye anayeniamini hata hakifa bado anaishi, na yule ambaye ako hai hata kufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kifo chako alikufa pale msalabani na akamaliza yote. Na ilikuwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa ameona wewe ukiwa siku moja umeokolewa, ukiwa siku moja uko na matumaini, ukiwa siku moja wewe sio mtumwa wa dhambi, ukiwa siku moja uko na uzima wa milele. Akavumilia yote hayo, akateseka pale msalabani. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba kifo cha Yesu aliyekufia wewe na mimi haikuwa kifo cha kawaida, ilikuwa ni machungu matupu. Karibu wiki moja akiteseka. Siku ile ambao alikamatwa akateseka, siku ile alikufa akateseka, siku zote zikawa ni za mateso kwa sababu yako na mimi. Na wokovu ambao tulio nao, ndugu yangu na dada yangu, sio wokovu wa kuchezea. Ulimgharimu Yesu mateso mengi sana, alipitia mambo magumu sana kwa ajili yako, ili wewe ambao uko hapa ukawe na maisha mazuri, ukaweze kuishi maisha yaliyo na matumaini. Alitoa uhai wake akateseka kwa ajili yetu, ili siku moja tukaweze kuishi. Na kwa sababu anajua mwanadamu husahau, mwanadamu husahau mambo yale ambao yanasababisha watu wasahau yako mengi. Hivi tulivyo hapa, ukitoka pale nje unaweza kuulizwa tumesoma mstari gani, ukawa haukumbuki hata ni wapi tumesoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu huwa anasahau. Na natamani Bwana atusaidie. Wewe ambao uko hapa ujiombee, usiwe ni mtu wa kusahau. Akasema muwe mnafanya hivi kwa sababu wa ukumbusho wa kifo changu msalabani, muwe mnashiriki meza ya Bwana. Na Paulo akiandikia Wakorintho akawaambia, yeyote yule ambaye anaoshiriki meza ya Bwana anatangaza kifo cha Yesu mpaka atakapokuja. Kwa sababu gani unatangaza? Kwa sababu unajishirikisha na agano jipya. Na agano jipya inasema nini? Inasema naenda kuwatengenezea makao, na siku moja nitakuja, na nitakuja niwachukue na tuende tukakae pamoja. Aliwaambia wanafunzi wake, hiki kikombe ninakunywea saa hii, na mkate ambao ninakula sitakula mwingine mpaka siku ile ambayo tutakuwa pamoja, tushiriki ile meza ambayo tumeandaliwa kule mbinguni. Wakawa na matumaini kujua huyu akituacha kuna nafasi ya kukutana na yeye. Na mchana wa leo Bwana hatusaidie tunaposhiriki meza ya Bwana tusisahau bado kuna ahadi ya Bwana ameweka kule mbele zetu. Kuna ahadi, na ahadi ndiyo hii, siku inakuja ambao tutasahau machungu ambao tumepitia hapa katika ulimwengu, mambo ambayo yamekuwa ni vikwazo katika maisha yetu. Tutakaa na yeye aliyeshinda kifo na mauti pale pale katika meza moja tukimega mkate, na akasema tuwe tunashiriki meza tukikumbuka mateso aliyoyapitia pale msalabani. Kwa nini anataka tukumbuke? Tutembee kwa utaratibu. Haleluya! Tujue maisha yetu yaligharimu mtu, ligharimu mateso mengi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alikuwa na uwezo, si kwamba ni mtu alikuwa cornered. Unajua tunaweza kuwa cornered na hali na watu tukateswa. Hakuwa hivyo, alikuwa na uwezo wa kujitoa hapo kwenye hiyo minyororo, lakini akasema kwa sababu ya ule utukufu. Alikuwa anakuona vile ulivyo, Vile ninakuona, kajua siku moja utahitaji ukombozi, utahitaji wokovu, utahitaji usipitie yale ambayo anapitia. Na pale akavumilia, akakufa kifo cha kila mtu ambaye ameshawaishi na kifo cha kila mtu ambaye atawaishi hapa katika ulimwengu, akakufa. Watu wanasema, kuna watu wanasema nilikufa mara, mara nyingi nikiwa pale. Yesu alikufa mara nyingi, na alianza kufa akiwa kule tu anaomba. Wakati ambapo alienda kuomba baada ya kula mkate na kunywa kikombe, aliondoka na wanafunzi wengine wakapanda kule mlimani kwenda kuomba. Na wakiwa kule, maandiko inasema alikuwa moyo wake umeona machungu mengi, mpaka alifika pale hakuweza kuomba, alianguka chini pale penye mahali alikuwa alienda kuomba, kwa sababu alikuwa naamini ya kwamba hiyo kifo ilikuwa imemtisha, ana nguvu za kusimama. Na akiwa pale akiomba, akawa anatoa jasho la damu. Ile damu alikuwa anaona inatiririka ikiingia kwa kikombe, akaanza kuiona katika mwili wake. Kawaida tunatoa jasho ama tunatoa jasho kwa sababu ya mambo fulani, lakini yeye akatoa damu, akajaribu kuomba akashindwa, akaenda kwa wanafunzi wake akiona ya kwamba wako pale wakimwombea, wakimsaidia kuomba, akakuta wamelala. Haleluya, akakuta wamelala, kuta wamelala. Watu walianza kulala kitambo, hawakuanza na wewe. Haleluya, haleluya. Walianza kulala kitambo, wakaanza kulala kitambo, watu wakiomba. Kwa hivyo wewe ukilala, wewe si wa kwanza. Haleluya, haleluya. Wakati unasikia tunaomba hapa umelala, ujue tuwe si wa kwanza. Haleluya. Kina Pita walitangulia na wakaambiwa, nyinyi ombeni, mtaingia kwenye majaribu. Na mimi nawaambia hivi, ombeni, mtaingia kwenye majaribu. Haleluya. Aliye na sikio afanye nini? Aliye na sikio afanye nini? Asikie. Waliambiwa tu. Yesu akafikiria wamesikia, akarudi tena kuomba, damu ikatoka nyingine nyingi. Haleluya. Akasema leo nitaombewa na nani? Akarudi tena kwa wanafunzi, akakuta wamelala tena. Haleluya. Wamelala, wamelala. Waambia ninyi ombeni, taingia kwenye majaribu. Hai. Wakalala, wakalala. Akarudi tena, akirudi mara tatu akawakuta tu hapo, akasema sasa wakati umefika. Haleluya. Ile majaribu tulikuwa tunasema sasa ndio hiyo. Na Peter alikuwa wa kwanza kuingia kwa majaribu. Haleluya. Haleluya. Siku hiyo alikuwa karibu aue mtu. Siku hiyo majaribu yakaja, akamwaga damu. Kuna sikio alikata ya mtu alikuwa pale. Hiyo ilikuwa ni kanuni, ni kando na mapenzi ya Mungu. Akatoa panga kabisa, akakata mtu. Majaribu yakaanza kumfamia hapo hapo mlimani, hapo hapo alikuwa, majaribu yakaanza kuingia. Kwa sababu gani? Usipoomba majaribu yatakuja, na ukitegemea mwingine akuombee, tatoa jasho la damu peke yako hapo nyumbani. Haleluya. Tunasema mchungaji ananiombea kule kanisa, nasikia huko akiomba. Najua saa ingine tunaomba na sauti, hata nafikiri kule ng'ambo ile wanasikia ile ya mto. Haleluya. Tukiwa tumechacha hapa na kina Mtiso, unafikiria tunakuombea? Hapana, tunaombea wale tunaona. Haleluya. Hao ndio tunaanza na wao, tukichokea hapo tunamalizia hapo, tunaenda kulala, kama sivyo tunafanya hivyo nalala. Wao nafikiria ati umeombewa. Hapana, tatoa jasho la damu hapo nyumbani kwako. Amen. Haleluya. Na hiyo ndio ilimpata Yesu siku hiyo kwa ajili yako na mimi, kwa ajili yako na mimi, kaweza pale kupitia mambo mazito na mambo magumu. Haleluya. Kwa hivyo maandiko inasema tushiriki meza ya Bwana kwa kuweza kukumbuka kifo cha Yesu pale msalabani. Kuna mambo mengine ambayo ni muhimu tunastahili kuyaelewa tunaposhiriki meza ya Bwana ambayo tunashiriki siku ya leo, ni kwamba ile ukumbusho. Jambo la kwanza ni ukumbusho.
Wa kile ambacho kilitendeka pale msalabani. Wakati ambapo Yesu alikuwa pale msalabani, ilikuwa ni wakati ambapo ni wa kuleta ukombozi katika maisha yetu kupitia kwa yale matendo yaliyotendeka pale msalabani. Ile kifo chake pale msalabani kilikuwa ni kifo cha kutimiza kanuni za mbingu ama kanuni za kiroho. Maandiko inasema hakuna msamaha wa dhambi bila umwagikaji wa damu. Hakuna msamaha wa dhambi bila umwagikaji wa damu. Ile damu aliyomwaga pale msalabani ilikuwa ni damu ya kuondoa dhambi zetu katika maisha yetu. Pia maandiko inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Alikuwa ni lazima akufe pale msalabani ili kupitia kwa kifo chake alipe gharama yetu ya mauti. Ndio anasema hata mtu akiwa hai akifa hajakufa, kwa sababu alilipa gharama pale msalabani. Kwa hivyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunakumbuka ile neema ambayo iliachiliwa pale msalabani kwa ajili yetu. Jambo lingine ambalo linatendeka tunaposhiriki meza ya Bwana ni kuweza kuwa na umoja. Sisi ni watu wa baba mmoja. Sisi ni watu ambao tumeokolewa na roho moja. Sisi ni watu na damu ya Yesu. Sisi ni watu ambao tuko na Roho wa Mungu mmoja katika maisha yetu. Sisi ni ndugu, sisi ni mwili wa Kristo. Na kila wakati ambapo tunakuwa tunashiriki meza moja, tunakuwa na ushirika na Kristo. Vile vile wale wanafunzi walikuwa na ushirika na Yesu Kristo, na tunakuwa na ushirika na mmoja na mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo kuna kitu kinafanyika kinaitwa namna hiyo. Kwa hivyo tunakuwa na ile spiritual unity ya kuwa pamoja wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana. Jambo lingine ni kwamba kushirika wa meza ni ibada, ni ibada ambayo ilianzishwa na Yesu mwenyewe. Ule ushirika wa kuchukua mkate, ule ushirika wa kukinywa kikombe pamoja mbele ya kiti cha enzi ni ibada iliyokamilika iliyoanzishwa na Yesu mwenyewe. Na wakati ambapo tunashiriki, tunamega ule mkate pamoja, tunashiriki kile kikombe pamoja, tunakuwa na ushirika ambao unaleta ibada mbele ya macho ya Mungu. Kwa hivyo ushirika wa kushiriki meza ya Bwana ni ibada iliyokamilika mbele ya macho ya Mungu, na Yesu anakuwa pale na sisi akishiriki ibada na sisi. Leo ni maombi yetu ya kwamba Yesu yuko hapa tunapomega huo mkate, tunapokunywa kikombe, vile vile alikuwa ameketi na wanafunzi wake pale kwenye ile meza waliokuwa wamekaa pale chumba cha juu. Tutakuwa tunamega na yeye hapa mchana huu wa leo, tutakuwa tunamega mkate pamoja mchana huu wa leo. Jambo lingine ambao ni muhimu, wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana, tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza 11:28, kuna maandiko ambayo Paulo aliandikia Wakorintho akawaambia wakati wa kushiriki meza ya Bwana ni wakati ambapo ni wa kujihoji sisi wenyewe. Na mimi ninapenda sana hii mstari ambao unasema kwamba ni wakati wa kujihoji sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani huwa anataka tuishi maisha ambayo hakuna kitu ambacho tunajioji sisi wenyewe. Kujioji ni kukaa chini na kutafakari maisha yako yanaendaje, ni kitu gani uko nacho na ni kitu gani ambacho hauna, ni mahali gani umetembea vizuri na ni mahali gani umetembea Vibaya, sio kuojiwa na mtu, kujioji wewe mwenyewe, kuketi chini na kutafakari juu ya maisha yako ya kiroho yako namna gani, unasonga mbele ama unarudi nyuma, kuna mahali umeenda makosa ama unaenda vizuri, unajioji wewe mwenyewe. Na hapa ni mahali muhimu sana kwa kanisa ya kileo, kwa sababu tumechanganyikana na ulimwengu. Mara nyingi tunaendelea tu vile ulimwengu unaenda, tunafanya tu vile ulimwengu unafanya, kwa sababu tuko ulimwenguni, tunatafuta tu vile ulimwengu unatafuta. Lakini wakati wa meza ya Bwana ni wakati wa kujioji wewe mwenyewe, vile maisha yako kama yako sawasawa mbele ya kiti cha Mungu ama hauko sawasawa. Wakati wa kujioji ni wakati wa meza ya Bwana. Wakati wa meza ya Bwana ni wakati wa kujioji. Na kanisa ambayo haishiriki meza ya Bwana, nataka nikwambie kabisa wewe ambao unaonisikiliza, ni kanisa ambao inakosesha watu nafasi ya kujioji wao wenyewe, inakosesha mchungaji, inakosesha washirika nafasi ya kujioji wao wenyewe. Na sisi ndio sababu kila mwezi tunashiriki meza ya Bwana. Hatujali kama wengine wanapenda ama hawapendi. Najua kuna wengine hawapendi meza ya Bwana kwa sababu ya hii mstari ya kujihoji wenyewe. Lakini Yesu wakati ambapo alikuwa mahali pale, alikuwa na wanafunzi, watu wa kawaida kama wewe na mimi, na wakawa kila mmoja anajioji, anakaa pale anatafakari vile mambo itakuwa. Wewe tafakari siku ya leo, jihoji siku ya leo, kama unapitia njia ambayo haifai, njia ambayo unajua haina msaada katika maisha yako ya kiroho, leo ni siku ya kujioji wewe mwenyewe na kutubu dhambi zako na kuachana na maovu na kumwishia Bwana. Ni siku ambayo ni siku ya kujioji wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Na jambo la mwisho ambao ni muhimu, ni siku ya kuona kile ambacho Yesu alikuwa anaona. Yesu alikuwa anaona beyond the grave, alikuwa anaona beyond the problems, mateso aliyokuwa anangojea, alikuwa anaona ng'ambo ile nyingine, alikuwa anaona utukufu mkubwa hapo mbele. Wewe unaweza kuwa umepitia mateso mengi katika maisha yako ya wokovu, unaweza kuwa umedharauliwa na wenzako, ukiitwa kale kakijana kameokoka, kale kakadada ambao kameokoka, hakana chochote, hakana, anaishi tu maisha ya shida, ukadharauliwa, ukaitwa majina, wenzako wakichukua vitu vya watu, umekaa mbali, na kwa sababu ya hiyo unaitwa maskini, kwa sababu ya kwamba ulikataa kushiriki mambo ya uovu, wenzako wakienda kuabudu mizimu ya kutafuta pesa, ibada ya giza, wewe uliamua ya kwamba utakaa hapo kanisani, uwe na chakula, uwe hauna chakula, uwe na mavazi, uwe hauna mavazi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hauoni yale ambayo unaopitia sasa. Na mimi ninakuombea ya kwamba usione yale ambayo unaopitia sasa, kwa sababu ni mapito tu, ni kitu ya muda, itapita. Wapendwa, hatuishi hapa ulimwenguni siku zote. Siku zinakuja ambao miili yetu itabadilishwa kama ile miili ambao ilionekana kule mlimani ya Elija na ikaonekana ya Musa, ambao haijachoka, miguu haijaharibika kule chini kwa kutembea kwa muda mrefu. Ninajua ya kwamba ile masafara ambao Musa alitembea kule jangwani, kwanza akiwa mlinzi wa wanyama akilinda ng'ombe miaka 40, na akarudi akatembea tena jangwani, miguu yake ilikuwa imepasuka pasuka kama mingine ya watu wengine hapa ambayo imepasuka kwa sababu ya kufanya kazi nyingi na kutembea kwa muda mrefu.
Mwili ambao uko umesimama sawasawa, mwili ambao hauna alama, mwili ambao ni wa kijana shujaa aliye na miaka 30, aliye na nguvu, aliye ameumbika, aliye sawasawa, na panda farasi yake nyeupe, anakimbia, hajui machozi, hajui mateso, hajui mauti, hajui kilio, hajui njaa, hajui chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu ambao uko mbele zetu. Kwa hivyo nataka nikusihi wewe ambao uko mahali hapa ya kwamba ndio tunaweza kuteseka katika ulimwengu wa mateso, lakini kuna makubwa na makuu yanatungojea kwa kipindi ambacho hakina kipimo, kipindi cha kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Na Yesu akasema hivi, akasema kwa sababu ya huo wakati siukubali tu, hata kama utaingia bila mkono mmoja, siukubali tu, hata kama utaingia bila mguu mmoja, siukubali tu, siuvumilie wewe dada, siuvumilie wewe mzee, siuvumilie bwana, tuvumilie wapendwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna utukufu beyond the Jordan, beyond ile shida ambayo tunapitia. Kuna kipindi cha kufurahia, na hicho kipindi ndio kilisababisha Yesu akavumilia. Na kama Yesu alivumilia hayo mateso aliyopitia ya mabilioni na matrilioni ya watu, akavumilia. Wewe umekosa mkate siku moja, kwa nini uweze kuvumilia? Kwa nini unataka kupoteza wokovu wako kwa sababu ya mkate? Kwa nini unataka kupoteza wokovu wako kwa sababu ya tamaa ya mwili ya muda mdogo tu, tamaa ambayo hata bila kuzishughulikia zinapotea tu? Kwa nini utake kuvumilia ukaishi ukiona ule utukufu ulio pale mbele? Na ndio Yesu akasema hivi, tukumbushane. Kwa sababu gani tunaweza kusahau tukaanza kuona zile ambazo ziko hapa mbele ya macho yetu na yale yako pale mbele tukasahau? Nataka Bwana atusaidie mchana huwa leo tunapomega mkate, ukajua ya kwamba mateso sio mwisho wa kila kitu, shida sio mwisho wa kila kitu. Yesu alivumilia, akaona mambo yamekuwa mazito, mara mkate unageuka unakuwa mrembo kabisa. Kijana shujaa wa miaka 30 amesimama akitawala na wanawe wasiohesabika kule Yerusalemu mpya. Mkate unabadilika tena ukawa ni mwili ambao hata hauna nyama, umetandikwa viboko na Waroma, umeachwa mifupa ya huko ubavuni na ile mgongo ambao ile skeleton ya mgongo, akawa anaona, akaona watu wakimweka kofia ya miba kichwani, wakimtemea mate, akiwa uchi, akiwa uchi mbele ya wanafunzi wake. Haleluya, akiwa uchi. Kuna mtu alisema hivi ya kwamba mwanaume huenda akaambiwa na daktari, teremsha suruali, anateremsha, anadungwa sindano. Haleluya, dungwa sindano tu, hana shida, anateremsha tu. Hanako ni hapa, ni daktari ashadunga dunga watu sindano. Haleluya, wanateremsha, wanadungwa cha. Lakini akienda na mke wake hapo, ama mtu mwingine hawe hapo pale, mmoja tu, mmoja asimame hapo, ambiwe toa suruali udungwe sindano, hatakubali, hatakubali, hatakataa, taamua tu akae na magonjwa yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Tangu siku hiyo, wakati Yesu alikamatwa, akapelekwa pale, akaamrishwa achapwe viboko. Najua walikuwa wanachapa kiboko, wanachapa mtu ambaye hakuuchi, hakuuchi kabisa, kuna nguo, natolewa nguo zote, unafungwa kwenye jiwe na viboko sasa vinaanza kupasua mwili wako. Hakuvalishwa nguo tena, kavalishwa na nani? Nguo yake kwanza ilipigiwa kura kitambo. Haleluya. Akawa hao wale wanafunzi wamemheshimu wakisema huyu ni mfalme, ni mfalme, wakawa kwa uchi. Mama yake Maria na wale wengine wadada wale walikuwa wanamhudumia, wakuu wa mji, wakapitishwa kwenye mji akiaibika, kiwa uchi, kibebana na msalaba.
Kaenda akaangikwa msalabani akiwa uchi. Haleluya! Kavumilia yote haya, kavumilia yote. Kwa sababu gani? Alikuona wewe kiwa mtu wa maana sana. Haleluya! Na wewe ni wa maana. Ukiangalia yale alipitia Yesu Kristo, tajua wewe ni wa maana. Sikubaliana na wale wanakudharau, wanakuita majina, wanakuona wewe una kitu, wewe si kitu. Wewe kama umeokoka ni wa maana sana. Haleluya! Wewe ni wa maana sana. Ilimgharimu Yesu mateso mengi sana. Haleluya! Kwa hivyo usipoteze wokovu wako kwa vitu vidogo vidogo sana. Vitu vidogo, vitu vidogo, vitu vidogo. Kumbuka tu kila wakati yale ambao Yesu alipitia, fike mahali umefika. Sawa sawa. Na uvumilie, vumilie. Yesu alivumilia yote. Hiyo yote, yote. James akaandika akasema hakuna mateso, hakuna majaribu yatakujia mwanadamu ambao ni ya kigeni. Haleluya. Hiyo yote watu washayashinda. Hiyo ati unasema oh, sijui nitafanya nini. Washakuwa hapo na wakayashinda. Haleluya. They walked away, walikimbia wakaacha koti hapo hapo tu mikononi mwa adui. Washakimbia, watu wamekimbia. Ni wewe tu hutaki kukimbia. Haleluya. Unakaa tu hapo hutaki kukimbia. Na sijui kwa nini hutaki kukimbia. Bwana akukumbushe yale Yesu alipitia. Amen. Haleluya. Haya, akukumbushe hiyo yote alipitia kwa ajili yako. Hiyo njaa alipitia, hiyo mateso alipitia, alilala nje, akakazama kwenye bahari, akapitia mateso yote yote ya kila aina kwa ajili yako. Wewe umepata moja tu, unaanza kuomba ole wangu, ole wangu. Nani alikwambia hiyo maombi yako yana apply leo? Haya apply. Sawa sawa. Manake Yesu hajakuacha, hapo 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 ndani yako. Hiyo sasa Yesu alikuwa Baba amegeuza uso wake kwa sababu amefunikwa na dhambi za kila mtu ambaye ashawahi ishi hapa ulimwenguni na wale hawajazaliwa. Kawa amejawa na uchafu ambao hawezi kuangaliwa. Haleluya. Kwa hivyo hiyo hali yako, ole yako ati umekosa tu, umeamka tu umekosa breakfast, unasema ai, na hii wokovu kweli una mateso. Mateso gani? Bado watu wamekatwa vichwa. Hey, wewe kwani hujui mambo ile mengine? Mambo ile mengine si ya mchezo. Watu wameteswa, wakateseka na wakahesabu ya kwamba wao wenyewe wamebarikiwa kwa sababu wamepitia kasehemu ya mateso yale Yesu alipitia. Sio yote, hakuna mtu anaweza pitia yale mateso Yesu alipitia. Haleluya. Lakini wakahesabu kwamba kasehemu tu, au kasehemu kakuwekwa gerezani, au kasehemu kakuchapwa viboko, wakahesabu ya kwamba wamebarikiwa kupitia hapo kasehemu kwa sababu wameshiriki pamoja na Kristo. Nataka Bwana akusaidie wewe ambaye leo umesimama, kesho unaanguka, kama mtoto anajifundisha kutambaa. Usimame imara. Kama ni kumwishia Yesu, amua ndani ya moyo wako. Mambo ya kiroho si ya kuning'inia mahali, ni mambo ya maamuzi. Uamue na ujinyime kwa ajili ya Bwana, na ukae vizuri kwa ajili ya Bwana. Useme yote nimeacha kwa sababu ya yale mateso Yesu aliyoyapitia, na ukaweza kujitoa dhabihu mbele za Mungu. Ukitoa mwili wako dhabihu, unatoa vitu vyako dhabihu, unatoa wakati wako dhabihu. Mimi nashangaa mtu umeokoka Jumapili hata una time ya kwenda kanisani. Siku ya Jumatano naweza kukusamehe, ninaweza kusema ni sawa, kwa sababu unaweza kuwa umekamatwa na kazi, lakini siku ya Jumapili inajulikana hata mbinguni. Yesu aliyesema ya kwamba tuheshimu siku ya Sabato. Siku yetu ya Sabato ni siku ya Jumapili. Kama Jumapili kweli hauwezi kwenda kanisani, sijui kama unatambua kifo cha Yesu pale msalabani, ama unakilinganisha Kifo cha Yesu pale msalabani na kifo cha mjomba wako ama mtu mwingine cha kawaida. Haikuwa hivyo. Mtu ambaye anajua gharama iliyolipika atatoa zaidi, maisha yake atatoa zaidi, mwili wake atatoa zaidi, vitu vyake atavitoa zaidi, wakati wake atatoa zaidi. Hata unasema nilikuwa ninapumzika, nimechoka sana. Ukachapa zile viboko Yesu alichapa, utapumzika kitu gani? Ni kitu gani ambacho unabembeleza huo mwili wako ati mpaka upumzishe? Utapumzika siku moja na utapumzika kweli, lakini kwa sasa jivunie nguvu zako. Ukiamka ukiwa na miguu inaweza kukupeleka kanisani, hata kama ni ya kujifuruta, furutisha hiyo miguu uingie katika nyumba ya Mungu, kwa sababu hujui Bwana ako na kusudi gani juu ya maisha yako. Usikae maisha ya regarega, usikubaliane na hiyo hali. Mbona sisi wazee tunakesha hapa, watu ambao tuko na miaka ile ambao tuko nayo, na vijana wakikimbia tunakimbia na wao, wakienda masafara tunaenda na wao. Wewe haujafika miaka 30 na umekwama kijana, unalala saa 3, watu wakiomba mpaka saa 6. Ni kitu gani kinaendelea katika maisha yako? Je, ukapewa ile miaka 900 na kitu iliyopewa Methusela, utatumia hiyo miaka yote ukilala ama utafanya nini? Methusela alipewa hiyo miaka kwa sababu alikuwa ni mtu wa shughuli shughuli. Mama akapewa miaka, Enoko akapewa 300 kwa sababu alikuwa ametembea na Mungu. Na wala tunakufa mapema. Nakuta kijana ameanza kulala akiwa miaka 20, akifika 30 ameshachoka kabisa, ajiweze. Akifika 35 anaenda kwa sababu sasa hana faida katika ufalme wa Mungu, hana faida hapa ulimwenguni, ni kulalalala tu, kulalalala. Haleluya, kulalalala. Unalala kazi gani? Watu hawalali. Haleluya. Watu waliacha kulala kitambo. Haleluya. Waliacha kitambo, waliacha kulala. Sawa sawa. Hata kama hiyo kikombe chako kimejaa usingizi, unajua kinajaa. Saa ingine hata ukitembea. Kuna watu wanalala wakitembea. Naweza kumkuta amesimama mahali hivi, unafikiri kuna kitu anaangalia, ameshalala akiwa amesimama. Haleluya, ameshalala. Ni sawa, lakini simama ukienda kazini ya Bwana. Haleluya, ukienda kwa ibada, watu wakuamshe, bie mzee, umefika ile kanisa yenu ulikuwa unasema ni ile pale. Unatoka hapo unafanya kichwa namna hii, unaenda unakuja unaomba, kisikia usingizi vile nilisikia jana, nikaanza kuota na nikaomba, naomba vitu ambavyo sielewi, kasema hapa naweza kukaza ile maombi nimeomba, nikaenda kulala. Haleluya, haleluya. Haujafika hapo kwa sababu haujaomba, ulikuwa umelala. Fadhali yule ambaye haliota akakuta hana kama ana kazo ile ameomba. Haleluya, king'ang'ana. Bwana wetu ni wa kung'ang'ana. Alisema nitafute, ukinitafuta kama dhahabu nitapatikana. Unafikiri Mungu ni wa kupatikana rahisi? Sio mjomba wako. Haleluya. Si mjomba, ati mjomba ama pasta ambao unakimbia tu wakati unataka kitu na siku ile ingine onekana. Unapotea mwezi mzima, miezi mbili, naanza kusema pasta, unaanza kutuma ka message kwa simu, naangusha ka message hapo, pastor, pastor, hata pas, sio naita nini? Haleluya, unaendeleaje? Haleluya. Ukijibu hiyo sisi tushajua saa ingine hata kujibu ya mtu ambaye haonekani kila wakati, tunajua hiyo ni ile ingine. Ukijibu tu atachukua hiyo kama ni kibali sasa cha kuachilia ile shida yako nayo. Na mchungaji, nilikuwa niombee kwa sababu ya hii, nimepata hii barua, nimepata hii, ni sawa, tutakuombea, si ni sawa? Na wewe utaombea watu lini? Wewe ambao utaombea watu lini? Utawasaidia lini? Si ni sawa? Wakati wa kujioji ni wakati mzuri, si ni sawa? Si ni sawa wapendwa? Kwa hivyo usidharau wokovu wako. Wewe ukitaka kuishi hapo, wewe ishi tu. Hali unataka kuishi utaishi tu, si ni sawa? Manake hailazimishwi. Lakini heri wale ambao wanamtafuta Bwana. Heri wale wanaomtafuta Bwana. Mwimbaji alisema watapata baraka wale wanaomtafuta. Haleluya, Haleluya. Wale wanaotafuta. Kutafuta ni kujinyima. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua ajabu ya vitu vya ulimwengu. Hata usipojinyima, ukishiriki utataka tena. Utataka tena tu. Havitoshi. Havitoshi. Haleluya. Havitoshi. Ni kama mtego. Kionja tu basi unakuwa sasa wewe ni mtumwa. Kwa sababu kwanza huko ustahili kushiriki, na sasa umeshiriki, umenaswa. Na kwa sababu umenaswa umekuwa utosheki, na inakupeleka mpaka inakumaliza. Haleluya. Haleluya. Na unakosa mbingu kwa sababu ya vitu ndogo ndogo. Sikubali. Haleluya. Sikubali. Kwa hivyo Bwana atusaidie mchana huu wa leo tunaposhiriki meza ya Bwana, tusishiriki tu hati mkate unauona tu hivi una meza tu, ni sawa, lakini jioji mwenyewe ni sawa. Kata maamuzi. Kujioji ni kukata maamuzi vile ambavyo utaishi, na ukiishi vizuri Bwana atakuwa pamoja na wewe. Amen. Na kuna hiyo matarajio tuko nayo makubwa sana, inaitwa blessed hope. Ikafika leo, si tunaenda tu, si ni sawa? Ama utasema wacha niende nika kuna mahali sijamaliza. Haleluya. Haleluya. Sisi tunaachia tu hapo. Tunaachia tu hapo. Hujaona watu wa kufanya kibarua, wale wanafanya kwa Wahindi. Ikipigwa tu kengele ile kinaitwa nini? Ile siren. Ama hamjafanya hizo factory za Wahindi? Ile siren ambao ikilia, ile ya kusema ni lunch time, ni break. Hiyo hata kama ulikuwa umeinua kitu umeshika hivi, unakiangusha tu hapo chini. Haleluya. Unakiangusha hapo, unaenda lunch. Unaweza kuta vitu vimeanguka anguka huko, watu waliachia mahali tu walikuwa wamefika. Hawafikishi pale hata nibebe nikaiweke vizuri ndio niende lunch. Lunch kimelia, unaiweka hapo. Na ikilia tena na wewe kama hujaingia shida. Si ni sawa? Naenda na matime. Kwa hivyo Bwana akisema leo tukasikia sauti yake pale, tunaacha microphone tu hapa. Haleluya. Tunaacha hizi vitu, hii kazi ya mjengo tunaachana nayo, kila kitu tunaachana nayo. Hata hatutauliza mke wangu ako wapi, ati hakuna kushikana mkono. Si ni sawa sawa? Si ni sawa? Hiyo ni safari haina kushikana mkono, ati yuko wapi twende na yeye. Mnaenda wapi? Kwani mnaenda Tumba? Si mnaenda mbinguni? Haleluya. Hiyo ni safari ya kipekee. Ni ya kipekee, haina mtoto. Hata hao watoto wangu tawasahau majina. Kule hakuna kuulizana alienda wapi. Nilikuwa na kijana anaitwa Mtiso, nikawa na kijana anaitwa fulani, ama nikawa na washirika walikuwa anaitwa fulani. Hapana, hiyo tukienda na hiyo hatutafurahia mbingu. Si ni sawa sawa? Kwa sababu tutakuwa bado tunabebana na mizigo, na huko si kwa kubeba mzigo. Haleluya. Tukikutana huko barabarani za huko ni sawa, lakini sitakutafuta ng'o. Haleluya. Kuna kutafuta.
Sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo iko hivyo. Mizigo tunaacha hapa ulimwenguni, mambo mengi tunaacha hapa ulimwenguni. Si ni sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo tunataka Bwana atusaidie mchana huu wa leo, tunaposhiriki meza ya Bwana ikawe ni kweli. Kama umekuwa ukikumbuka kifo cha Yesu msalabani.